Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatunabudi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha katika masiku ambayo kwamba ni bora, masiku ambayo kwamba ni al-ashru min Dhilhijja, masiku ambayo kwamba dunia ni katika masiku duniani, katika masiku ambayo kwamba yana fadla zaidi duniani ni haya masiku ya al-ashru min Dhilhijja. Vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuingia katika al-ashhuril hurum, katika miezi ambayo kwamba ni mitakatifu, kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Al-Qur'anul Karim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, hakika miezi aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake na kutuwekea sisi kama Waislamu na kutuwekea sisi kama binadamu ni miezi 12 kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja. Katika hii ni miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hii ni miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu, miezi minne ambayo kwamba ina fadhila na ina ubora kuliko miezi mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia advice katika hii ni miezi minne tufanye nini? Akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika hii ni miezi minne. Musiwe ni wenye kuinyima nafsi yenu na Uislamu wenu na imani yenu, musijinyime katika haya masiku, musijinyime katika hii ni miezi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu. Ay Sheikh Muhammad Mitwalli Sha'rawi katika kueleza fala tadhlimu fihinna anfusakum, maana yake asema dhulmu nafs, mtu kuidhulumu nafsi yake, an tuhaqiqa linafsika shahwatan ajilatan lituwarithaha shaqaan daima. Asema dhulmu nafs, ukisikia mtu anaidhulumu nafsi yake, an tuhaqiqa linafsika shahwatan ajilatan, ni wewe ujihakikishie na ujipatie shahwatan ajilatan, matamanio kwa muda mfupi, madhambi kwa muda mfupi, uovu kwa muda mfupi, ukastarehe kwa ile muda uliofanya yale maovu, ukajifurahisha kwa ule muda uliofanya maovu. Kama umezini ya haramu, uwe umestarehe, umepata tu starehe ya ile dakika mbili tatu uliofanya ile zina, lakini lituwarithaha shaqaan daima, kwa wewe kufanya kwa masekunde, kwa wewe kufanya kwa madakika, kwa wewe kufanya maovu kwa masaa, lituwarithaha shaqaan daima, utakuwa ni mwenye kujipatia nafsi yako uovu wa milele kwa sababu ya yale maasi ambayo kwamba umeyafanya, kwa sababu ya yale makosa ambayo kwamba umeyafanya, kwa sababu ya ile jarima ambayo kwamba umeifanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hizi ashhuril hurum, ikiwemo Dhulhijja ambayo kwamba tuko ndani yake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, na musizidhulumu nafsi zenu kwa kutofanya taa, kwa sababu taa katika masiku kama haya, taa katika miezi kama haya inalipwa maradufu kuliko miezi mingine, kwa sababu tuko katika al-ashhuril hurum, tuko katika miezi ambayo kwamba ni mitakatifu. Kwa hivyo kipindi chetu katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu. Na insha Allahu taala sisi tuta concentrate katika dhulmu nafsi upande wa madhambi. Vipi tutakuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zetu kwa kufanya madhambi? Na katika hizi siku 10 tutaeleza baadhi ya madhambi ambayo kwamba yameenea katika mujtamaa wetu, baadhi ya madhambi ambayo kwamba sisi kama Waislamu tunafanya. Tuelezane vipi tutaweza kuepukana na haya madhambi na vipi tutaweza kuleta toba, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, madhambi ni kitu ambacho kwamba sisi kama Waislamu tunafaa tujieke mbali nayo. Sisi kama Waislamu tunafaa tujieke mbali na madhambi, tunafaa tusijihusishe na madhambi. Tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuogopeni siku ambayo kwamba tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waonaje urudishwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako, ama katika maisha yangu, ama katika maisha yetu? Tumeishi katika maasi toka tulipobalighi mpaka tukaingizwa katika makaburi yetu. Asaina Allah, tulikuwa twa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuogopi kitu chochote, hatuogopi jambo lolote, hakuna kishipa hata cha takwa ambacho kwamba kinatupiga katika miili yetu pindi tunapofanya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu, na muogope. Muogope nini? Yawman turja'una fihi ila Allah, siku ambayo kwamba mutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba tutaregeshwa katika makaburi yetu, siku ambayo kwamba tutaondoka hapa duniani, siku ambayo kwamba tutabebwa katika majeneza yetu. Wattaqu, tuogopeni siku kama hiyo. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Yatosha ikhwata al-imani wal-islam ya kwamba tutaingizwa kaburini tusifanye maasi. Yatosha ikhwata al-imani wal-islam ya kwamba tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusifanye maasi. Kwa hivyo wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, siku ambayo kwamba tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha itaoneshwa kila nafsi lile lililotenda, wa hum la yudhlamun, na hao hawatokuwa ni wenye kudhulumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba Tuogope siku ambayo kwamba tutarudi kwake. Yeye ametupatia choice, ametupatia ikhtiyar, ametupatia options. Ukifanya hili utaingia peponi, ukifanya hili utaingia motoni. Ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtii Mtume sallallahu alayhi wasallam utaingia peponi, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kila ummati wangu wataingia peponi isipokuwa wale watakaokataa. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ya Rasulullah, kuna mtu akakataa kuingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule atakayenitii mimi kwa yale nilokuja nayo mimi kutoka kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na yule ambaye kwamba atakayeniasi mimi ataingia, faqad aba, atakuwa ni mwenye kukataa. Kwa hivyo pindi tutakapomtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadkhulu aljanna, tutaingia peponi. Na pindi tutakapomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumaasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad aba au kama qal, utakuwa wewe ni katika yule ambaye kwamba amekataa kuingia peponi. Ikhwata al-imani wal-Islam, haya matatizo ambayo kwamba tunayoyaona duniani na mitihani tunayoyaona duniani ni kwa sababu ya matendo yetu, ni kwa sababu ya uchafu wetu, ni kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba sisi wenyewe ni wenye kuyafanya. Leo tunalalamika jua kali, wengine wanalalamika upepo mkali, wengine wanalalamika mvua kali. Leo mazungumzo yaliyoko duniani ni climate change, tupandeni miti, sijui kufanyeje kufanyeje, lakini hatuangalii umbali wetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo yetu tunayapeleka kimaterial, hatuyapeleki kiimani. Mambo yanayotukumba tunayapeleka materialistic, hatuyapeleki kiimani. Hakuna mtu leo anafikiria ya kwamba haya ambayo kwamba yanayonipitia ni kwa sababu ya uchafu wangu, haya matatizo ambayo kwamba ninayoyapata ni kwa sababu ya uchafu wangu. La, kila mmoja anakimbilia kumlaumu mwingine, kila mmoja anakimbilia kutoa sababu za nje, lakini hakuna hata mmoja ambaye kwamba anakimbilia kwamba la, mwenye tatizo ni mimi, mwenye makosa ni mimi. Utakuta mtu ndoa imeharibika, anakwambia ni hasad, lakini amesahau ya kwamba ile ndoa aliifunga juu ya maasi, ile harusi alisherehekea kwa maasi. Yani hivi Mungu hana njia ya kukuadhibu wewe isipokuwa kwa hasad? Kwa nini hufikiria kwamba lile asi lilolifanya katika kusherehekea harusi yangu ndipo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipatia mitihani kwa sababu asaitullah, nilimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim anatuambia dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnasi liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr, imedhihiri uchafu, imedhihiri uharibifu, fil barri wal bahri, katika bahari na katika nchi kavu, bima kasabat aidi nnas, Kwa sababu ya yale watu walioyatenda, kwa sababu ya uchafu wa watu walioyatenda, kwa sababu ya uovu wa watu walioyatenda. Kwa hivyo tukiona fasad imeenea, la budda an nurajia anfusana, hatuna budi tuzirudi nafsi zetu, hatuna budi tuzihesabu nafsi zetu, hatuna budi tuziangalie nafsi zetu, tumekosea wapi, tumeteleza wapi, tumeharibu wapi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi, it is because of our own fault. Sisi wenyewe ndio wakulaumiwa. Naibu zamanana wal aibu fina wama lizamanina aibun siwana. Naibu zamanana, tunazitia aibu zama zetu, ya kwamba leo mambo yameharibika, uchumi umeharibika, watoto wameharibika, miji imeharibika, zama zetu za siku hizi mambo si mazuri. Naibu zamanana wala aibu fina, aibu iko kwetu sisi, makosa yako kwetu sisi, jarima iko juu yetu sisi. The people responsible kwa zama kubadilika ni sisi. Wala aibu fina wama lizamanina aibun siwana, zama zetu hazina aibu isipokuwa sisi. Maisha ni yale yale, ardhi ni ile ile, jua ni lile lile, anga ni ile ile, kila kitu ni kile kile. Sisi binadamu ndio tulioharibika, sisi binadamu ndio tulioharibu. Kwa hivyo naibu zamanana wal aibu fina wama lizamanina aibun siwana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Kwa nini? Linudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili tupate kuwaonja katika yale ambayo kwamba walioyafanya, la'allahum yarji'un, henda wakarudi nyuma. Haya matatizo ambayo kwamba tuko nayo, Mwenyezi Mungu anatupatia sign, rudini kwangu. Mwenyezi Mungu anatupatia indication, anatupatia signals, anatupatia clue, waja wangu nyinyi mumenikimbia, njooni kwangu. Mitihani hamuyaoni, balaa hamuzioni, dhiki hamuioni, kwa hivyo rudini kwangu. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, madhambi si kitu kizuri, madhambi ni kitu kiovu, na matatizo ambayo kwamba tunayoyaona fi kulli anha'il alami, matatizo tunayoyaona dunia nzima leo ni kwa sababu tumekataa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba binadamu hakosi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kullu ibnu adama khata'un, mwenye kukosa sana, lilmubalagha, sisi tunakosea sana. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na mbora wenye kukosa sana ni wenye kutubia sana. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, ijengeke katika fikra zetu ya kwamba naam, sisi twafanya madhambi, naam, sisi twakosea, lakini turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makosa yetu ni kwamba sisi twakosea na hatutaki kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twakosea na hatutaki kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twakosea na hatutaki kuleta istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo matatizo leo namna yanavyotukumba ni kwa sababu nahnu baidun anillah, Sisi tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe nyuma. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika maasi, atutie katika taa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale madhambi ambayo kwamba tumeyafanya tuwe ni wenye kutubia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.